Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, mwishoni mwa wiki alipokuwa akizungumza na mamia ya washiriki pamoja na wageni wa mtaa wa Sanawari jijini Arusha katika kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Kati.
Tunatumia zaidi ya milioni 420 kwa mwaka mzima kwa ajili ya kulipia kodi za nyumba za watendakazi. Pesa hiyo tungeifungulia mitaa, pesa hiyo tungesaidia kuongeza wachungaji, pesa hiyo tungeingia maeneo mapya ambayo hayajaingiwa. Kwa hiyo kamati ya conference ilikubali kuanza mchakato wa kila mtaa kuutia moyo uweze kujenga nyumba. Makanisa au washiriki watajenga kuanzia chini kwa msingi na kuja kwenye kuta, na conference inafanya kazi ya kuwezeka. Na mpaka sasa, ndugu mtangazaji, tumeshafikia mahali pazuri. Kuna nyumba 10 ambazo tayari wachungaji wako ndani, lakini tuna nyumba 13 ambazo tayari zimeshafanywa finishing. Ziko sasa kwenye kumalizia hatua za mwisho za kuweka maji, kuweka umeme ili wachungaji waweze kuingia. Lakini tuna nyumba ambazo tayari zinahitaji kuwezekwa. Hayo yote yanafanyika ili yaweze kusaidia wachungaji wetu wawe na utulivu wa kumfanyia Mungu kazi, lakini kupunguza gharama za conference za kukodisha, ili baadaye pesa hiyo tuweze kuingiza katika uinjilisti.
Hata hivyo, katibu huyo alitoa wito kwa mitaa 57 na makanisa yote ya jimbo hilo kuona umuhimu wa kujenga nyumba za wachungaji katika kuboresha utendaji wa kazi za kichungaji na kazi za uinjilisti.
Tunatoa wito kwa makanisa yote, mitaa yote 57 katika conference hii, na makanisa yanayoweza kujenga kama makanisa. Kule Mwala tuna kanisa ambalo lenyewe limesema tutajenga nyumba ya mchungaji. Kwa hiyo makanisa yanayoweza kujenga yafanye hivyo, ili baadaye tuweze kutenga hayo makanisa na kuyafanya kuwa mitaa, na baadaye wachungaji wapate maeneo kwa ajili ya kupumzika.
Ninaitwa Mchungaji Abi Katete, mchungaji wa mtaa wa Sanawari. Mbaraka mkubwa ambao tumeiona, kashi zimepatikana 9,585,000 na fedha ya ahadi imepatikana 22,530,000. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu katika siku ya kwanza tumeuona mkono wa Bwana na ninaona ushindi, nyumba ya mchungaji ikijengwa katika mtaa wetu wa Sanawari. Tuna imani ya kwamba tukiwa na Bwana kila jambo linawezekana.
Kwa jina naitwa Mr. Yusuf Zege, mwazini wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Kwa kweli, kwa staili ambayo kanisa hili limetumia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji ni ya pekee, maana ni ya ushirikishi wa aina zote. Hawa watu wanashirikiana pamoja, kila mtu hata kama ni mgeni ameshiriki katika mbaraka wa kumtolea Mungu kwa ajili ya kazi yake.
Naitwa Peter Kavuta, ni mmoja wa wazee wa kanisa la Arusha Central. Changamoto tunaiona wazi kwamba mchungaji ambaye anaitwa ni wa mtaa huu lakini haishi katika mtaa huu. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo tunaona moja kwa moja kwamba yanashindikana kutimia kwa wakati kwa sababu ya mchungaji kutokuwepo kwenye eneo lake la mtaa wake. Kwa hivyo ndio maana tukaona kipindi hiki ni kipindi mwafaka kabisa kufanya hili jambo baada ya kugundua changamoto hii inatugusa moja kwa moja.
Kwa majina naitwa Emmanuel Manyonyi, ni mshiriki wa kanisa la Arusha Central. Ni program nzuri ambayo inawezesha mchungaji aweze kuwa karibu na eneo ambalo anachunga, eneo la mtaa, na hii itaondoa adha ambayo wachungaji pamoja na familia zao wanakuwa wakizipata hasa wanapokuwa katika nyumba za kupanga. Kwa hiyo italeta utulivu na ufanisi katika kazi ya Bwana.
Sambamba na hilo, pia washiriki wa makanisa ya mtaa huo wa Sanawari waliungana kwa pamoja katika kumwaga na kumkaribisha mchungaji katika mtaa huo. Mchungaji na Daktari David Mpwani aliyekuwa wa mtaa huo, ambaye kwa sasa ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Arusha, akatoa wito kwa washiriki wote kutobagua mchungaji yeyote anayepelekwa kwao kwa sababu Mungu ameruhusu.
Ninaitwa Pastor Daktari David Mpwani, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Arusha na ni mkuu wa kitivo cha uchungaji. Katika siku ya leo, moyo wangu umeguswa kwa pekee sana kwa pendo ambalo limeonyeshwa na wanamtaa wa Sanawari Kwanza kukumbuka ya kwamba ni vema tuwe na muda wa kuweza kuagana na kutakiana kila la heri. Wachungaji wanapohamia kwenda nafasi nyingine na kwenda mahali pengine, hii yote ni mpango wa Mungu. Mpokeni bila kujali ni mtu ametoka wapi, bila kujali ni mtu wa aina gani, jueni Mungu amemtuma hapa kwenu.
Kwa jina naitwa Magdalena Mhina, ni mshiriki wa kanisa la Mjini Kati. Pamoja na machungu ya kumwaga pasta, tumeendelea kumshukuru Mungu kutupatia pasta mwingine. Akatuletea Pasta Abby Katete. Anafahamu kwa washiriki wengi kwa muda mchache aliokuwa nao hapa, lakini pia anakimbiza kazi ya Mungu.
Kwa majina naitwa Jeni Tuarira, ni miongoni mwa washiriki wa Mjini Kati. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba ni huzuni, kwa sababu pia tulikuwa tunamuaga Pastor Mpwani ambaye tuliweza kukaa naye kwa muda wa mwaka mmoja. Ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kuweza kusikiliza mashauri na vile vile alikuwa ni mtu wa kuhudumia watu, anakutembelea, anakushauri. Lakini vile vile tuna furaha sana kwa sababu Mungu pia ametuletea jembe, Pastor Abby Katete.
Kutoka hapa Arusha, naitwa Abel Sebastian Kinyongo, Darubini Makini, Morning Star TV.